Wa kitambo kila msanii alikuwa na identity yake. Ukimsikiliza tunajua kabisa huyu Afande Sele, huyu Professor J, huyu Mr.
Yeah.
Two Sugu. Lakini right now imekuwa tofauti kidogo. Wasanii utakuta wamekuwa ni watu ambao wanaigana igana sana kwenye aina ya muziki ambao wanaimba. Unadhani shida kubwa ni nini wasanii nowadays kwenda kwenye style zinazofanana kwenye kazi zao ya music?
Ni kukosa ubunifu kwa na zaidi ni kuogopana, kwa sababu mtu ukimwogopa unajikuta mpaka unamuiga. Lakini pia ni kutamani mafanikio ya mwingine, hiyo ndio inapelekea watu kuigana. Lakini sidhani kama ina tija, kwa sababu mwisho wa siku inaweza kuwadumaza, kwa sababu mtu anashindwa kuwatofautisha. Lakini kwangu mimi ninachotazama kikubwa ni kukosa muda wa kuumiza kichwa. Kama ulivyosema, teknolojia ina mafanikio yake na mahasara yake. Hasara yake ndo kama hii kwamba studio zimekuwa nyingi, zinafika kirahisi, gharama nafuu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu hana muda wa kutunga mziki ukatulia, kwa sababu naweza nikafikiria kitu changu hapa katika pombe na muda huu nikaenda kuingiza, sababu studio ipo. Lakini zamani mimi nikiandika nyimbo mpaka niende Bongo Record ni safari. Lakini pia kuna booking, unaweza ukaambiwa subiri baada ya miezi mitatu. Katika miezi mitatu ambayo unatakiwa usubiri, ndio unapata muda kuikarabati nyimbo yako, kama unaona kuna mistake unarekebisha, una edit. Sasa hivi hamna kuedit, mtu akienda studio, studio iko tayari, producer iko tayari, hela anayo, anatoa kitu. Sasa kitu hicho nafikiri hata enzi kina Mbaraka Mwinshehe tunawasifia kina Marijani Rajabu.
Yeah.
Sio kwamba walikuwa na akili kuliko wadogo zetu wa sasa hivi, hapana. Walikuwa wanajiwekea muda wa kufikiri ili kuweza kurekodi, sababu kurekodi ilikuwa ni foleni RTD ndio kwa rekodi peke yao.
Yeah.
Kwa unakuta foleni yako ni miezi 6 mbele. Kwa lazima kama nyimbo kama si Mwanameka lazima uedit sana, ndio inatokea nyimbo tungo nzuri. Sasa wadogo zetu sasa hivi teknolojia inawasaidia, lakini upande wa pili kwenye utunzi, kwenye ubunifu inawalemaza.
Okay.
Hawawezi kitu.